Bwana, raha ya upendo ni kusamehana, kuridhia yale makosa ambayo mwenza ameyafanya. Ndivyo ambavyo amefanya msanii Diamond Platnumz kwa mpenzi wake huyo Zuchu muda mchache uliopita, huko wanapoishi maeneo ya Masaki. Tunafahamu kwamba msanii Diamond Platnumz ameweza kuhamia nyumbani kwa Zuchu mazima, huko maeneo ya Masaki ndiko ambako wawili hawa wapendanao wanakula raha. Na taarifa zilizopo ni kwamba Diamond Platnumz ameweza kumwomba bibi wake msamaha baada tu ya ile clip ambayo iliweza kutrend sana mtandaoni ikimuonyesha Diamond Platnumz akiwa anamvisha pete mrembo mwingine kutokea huko nchini South Africa, na Zuchu kuweza kumjia juu Diamond Platnumz kwa ile video ambayo aliweza kuiona ikitrend huko mtandaoni. Sasa kitu pekee ambacho Diamond Platnumz amekifanya ni kuweza kumwomba radhi, kumwomba msamaha mpenzi wake huyo. Tunajua kwamba wanapendana mno, na hivi karibuni tu waliweza kutoka out kuelekea huko nchini South Africa kwenda kuspending na hatimaye wameweza kurudi hapa Tanzania, na kwa sasa Diamond Platnumz ameweza kuondoka huko nyumbani kwake maeneo ya Mbezi na kwa sasa anaishi huko Masaki na mpenzi wake huyo Zuchu. Leo asubuhi tu mapema sana Diamond Platnumz ameweza kumtaka radhi, kumwomba msamaha mpenzi wake huyo Zuchu baada tu ya kumfata hapo sebuleni huko nyumbani kwa Zuchu akiwa amevalia taulo rangi jekundu kuonyesha ishara kwamba anampenda sana, ishara ya upendo mkubwa, mahaba motomoto, kwenda kumwomba msamaha Zuchu. Kwa unyenyekevu kabisa Diamond Platnumz aliweza kumwomba msamaha mpenzi wake Zuchu kutokana na ile video ambayo iliweza kutrend sana mtandaoni. Zuchu aliweza kukasirika, ndio maana alikuwa amenuna toka jana. Leo asubuhi Diamond Platnumz alichokifanya tu ni kwenda kumwomba radhi, kumwomba msamaha mpenzi wake huyo Zuchu hapo sebuleni, wakati Zuchu alipoamka kitandani na kuondoka kuelekea sebuleni, huku akiwa amemwacha Diamond Platnumz amelala katika chumba cha mahaba, chumba cha kimapenzi, chumba cha Zuchu hicho ambacho huwa wanalala wawili hawa wapendanao kati ya Diamond Platnumz pamoja na Zuchu, na hatimaye tayari Diamond Platnumz ameweza kumtaka radhi mpenzi wake huyo Zuchu. Kwa unyenyekevu kabisa Diamond Platnumz ameweza kumwomba msamaha asubuhi ya leo walivyoamka hapo nyumbani kwa Zuchu maeneo ya Masaki, na tayari Zuchu ameweza kumsamehe mpenzi wake huyo mpendwa msanii Diamond Platnumz, na kila kitu kipo sawa kwa sasa. Penzi limeendelea kupamba moto. Bwana, asante sana, tukutane tena wakati mwingine kwa habari na matukio moto moto. Pia nikukumbushe kubonyeza alama ya neno subscribe ili kuendelea kupata habari zetu za kila siku hapa hapa Bongo Mpya. Atushindwe na jambo. Asante sana kuendelea kuwa nami, tukutane tena wakati mwingine.